Na ripoti kutoka wilayani Nachingwea kwenye viwanja vya CCM wilayani Nachingwea hapa, eneo ambalo lilikuwa mahususi siku hii ya leo kwa ajili ya kufunga mafunzo ya jeshi la akiba kundi la saba 2025. Yako mengi ambayo yamezungumzwa hapa na mgeni rasmi kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Mohamed Hassan Moyo, mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na wahitimu wa jeshi la akiba kundi la saba 2025. Yako mengi ambao wameyazungumza hapa, wanatujuza kwa kina zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya mshauri wa jeshi la akiba wilaya ilianza kupokea vijana mwezi Aprili. Orodha ya vijana wanaotaka kujiunga na mafunzo ya jeshi la akiba kutoka kwa afisa tarafa Nambambo na tarafa zote zilizopo wilaya ya Nachingwea. Baada ya kupokea orodha ya majina ya wazalendo tulioita wazalendo wote kwa ajili ya kuchukua taarifa zao muhimu, vijana waliojiandikisha jumla yao walikuwa ni 133. Kati yao wa kike idadi walikuwa ni 22 na wa kiume walikuwa ni 111. Kwanza mafunzo. Mafunzo yalianza rasmi tarehe 8 Aprili. Mafunzo yalifunguliwa na Mheshimiwa Mohamed Hassan Moyo, mkuu wetu wa wilaya Nachingwea, katika viwanja vya Mafuta Ilulu. Vijana wanaotarajiwa kuhitimu mafunzo awali ya jeshi la akiba idadi yao hadi kufikia leo wako 128. Kati yao wa kiume idadi wako 108 na wa kike idadi yao ni 20. Idadi ya vijana watano wameshindwa kuendelea na mafunzo, ikiwa wa kike idadi mmoja, wa kiume idadi wanne, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro na kukosa uvumilivu katika mafunzo.
Maana kila mtu anasema yeye ni mzalendo, lakini na imani wazalendo wa dhati kabisa ni nini? Vijana ambao wamepata mafunzo ya kijeshi. Tunataka kuona watu wanaosema wao ni wazalendo wa taifa la Tanzania, uzalendo wao uonekane katika mioyo yao, sio katika midomo yao. Nyinyi ni wazalendo wa kweli. Maana 128, watano tu wameshindwa, wamebaki zaidi ya 123. Lazima tuwapongeze sana, na mmefanya hivyo kwa sababu nyie kweli ni wazalendo wa nchi mama baba Tanzania. Na haya ndiyo tunayataka kwa Watanzania. Uzalendo usiwe kwenye midomo, uzalendo huo katika mioyo yetu. Kama mimi kweli mzalendo wa Tanzania, na upo tayari kuitetea na kuilinda taifa la Tanzania kwa gharama yoyote. Ndio tunahitaji watu kwa namna hiyo. Lakini pamoja na hayo, mimi niwaombe wahitimu leo ambao muda mchache unaofuata mtatamka. Mmekula kiapo kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno manne mmeyasema pale. Kuna swala la nidhamu, swala la uaminifu, swala la utiifu, swala la uhodari na ujasiri. Nendeni mkaishe na viapo vyenu, maana viapo vyenu ambao leo mmekula hapa, na mimi nikija kufunga na kisaini, kila mtu kupata kitambulisho cha nambari ya MG fulani, tayari ushaingia kwenye jeshi moja kwa moja mpaka unakufa ndio ujue kiapo chako unakiacha. Kwa hiyo muende mkaishi kwenye viapo ambavyo leo mmekula. Lakini huko mitaani wako wananchi wenye kariba tofauti tofauti, wenye tabia tofauti tofauti, wenye mienendo tofauti tofauti. Nendeni mkawe balozi wazuri wa kuwaonyesha wananchi wa namna hiyo. Maana wapo huko, wako tayari kuichafua taifa Tanzania kwa kutumia mitandao ya simu, Kwa visingizio vya demokrasia, nyie nendeni mkawanyooshe ndugu zangu, na mwanyooshe kama rura. Lakini pamoja na hayo, mtusaidie kama viongozi wa serikali, na nyie msaidie kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu. Kama kuna wananchi wanajiingiza kwenye matendo ambayo sio silka na utamaduni wa Kitanzania, kwenye masuala ya mmomonyoko maadili, mtusaidie jamani kunyoosha watu. Lakini pamoja na hayo, wananchi leo mmewaona hawa vijana. Hawa vijana ni jeshi la akiba, ni mkono mwingine ambao jeshi la wananchi wakati inahitaji msaada wake itawatumia hawa. Sasa niwaombe wananchi wa Nachingwea, wale wanaharakati, wanasiasa ambao wanataka kujaribu kuhatarisha amani ya Nachingwea, hawa vijana leo mmewaona, hatutamvumilia hata kumwacha mtu yoyote, tutawatuma vijana hao kuwanyoosha huko mtaani.
Kwa majina naitwa MGM Priska Shabani Choaji. Kwa mafunzo ambayo tumeyapitia Jeshi la Akiba, tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza tumejifunza ukakamavu, pili tumejifunza uhodari, tatu tumejifunza utii na nne tumejifunza nidhamu. Kwa hiyo katika kuyatekeleza hayo tutaishi kwenye kile kiapo ambayo tumeapa mbele ya mkuu wa wilaya Nachingwea Mheshimiwa Mohamed Hassan Moyo. Mimi mwenyewe hapa na elimu na degree nimepata kutoka kwenye chuo cha University of Dar es Salaam.
Kuhifadhiwa sehemu salama. Baada ya hapo, utatolewa muda kwa ajili ya kuwavisha mataji pamoja na kupiga picha.
Lakini niko wapi? Nimeamua kuchukua mafunzo ya nini? Ya Jeshi la Akiba, kwa sababu ukija huku kuna vitu ambavyo utavipata, utaviongeza katika ile elimu yako ambayo ushaipata.
Ni taratibu za kijeshi ndizo zinazotumika sasa hivi hapa.
Kwa hiyo mimi nawasihi tu vijana wenzangu waweze wasidharau Jeshi la Akiba, kwa sababu hujui fursa yako itatokea wapi.
Huyu ni mwanao akiwa nyumbani, akiwa hapa ni mwanajeshi. Kwa hiyo lazima afuate taratibu za kijeshi.
Kwa hiyo mimi nawaomba tu waweze, zikitokea nafasi ya Jeshi la Akiba waweze kujiunga ili nao wapate mafunzo zaidi.
Nadhani mmesikia mkuu wa wilaya ameongea, hawa ni sehemu ya jeshi, na akifanya kosa lolote lile.
Naitwa Charles John Bwaya, ni miongoni mwa wakufunzi wa Jeshi la Akiba kundi la saba 2025. Leo nimejifunza mengi sana baada ya kupitia Jeshi la Akiba 2025. Mimi ni miongoni mwa wengi sana ambao nimekuwa na meza ya Jeshi la Akiba, lakini nimejifunza vingi sana ambavyo ni miongoni mwa siri ambavyo tumesema tusiseme.
Mara baada ya kuwasikiliza viongozi pamoja na wahitimu wa Jeshi la Akiba hapa wilayani Nachingwea, Alfa TV hatuna la ziada. Tukukumbushe tu kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambayo sisi huwa tunakusogezea.
Kwa vile mabibi na mabwana, tuwape nafasi kidogo wahitimu, tuwape nafasi kidogo.
Jina langu mimi naitwa Rosta Andrew.